Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni rasmi, na kwa ajili hiyo ndio mgeni wetu rasmi leo kwenye hadhara hii, Mheshimiwa Abdallah Ulega mbunge, Mheshimiwa mudiri wa Madrasati Shamsia na Madarisi Shamsia Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama Sheikh Rajab, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Tanga, Sheikh mwenyeji na mkoa mwenyeji Sheikh Ali Luhushu, Mheshimiwa mashekhe wote wa mikoa mliohudhuria, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Yusuf Hussein Asubki, mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami Dar es Salaam, Mheshimiwa viongozi wote wa vyama mbalimbali na viongozi wa serikali mliopo, Mheshimiwa wabunge ambao protocol imewataja hapa, Mheshimiwa mbunge January Makamba, mbunge wa Mlalo na mbunge wa Lushoto mjini, na dada yangu Ummy Mwalimu, na wabunge wengine inawezekana wako hapo hawakuonekanwa, na viongozi wote kwa ujumla, mashekhe, ulama, naibul mudir Sheikh Ramadhani Mabruki, walimu, wanafunzi, wageni waalikwa, wapenzi wa Madrasati Shamsia na wapenzi wa Sheikh Muhammad Ayub Al-Allama An-Nihrir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa fupi kwa sababu leo tunataka mwakilishi wa rais tuone ametuandalia nini. Mimi nizungumze machache tu. Moja, nisisitize amani na utulivu. Kama kuna mwaka yatakiwa kuzungumza amani, utulivu, mshikamano, umoja, upendo, hakuna kama mwaka huu. Kwa sababu ndani ya mwaka huu tunaendea kwenye uchaguzi mkuu. Hata sisi watu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tulikuwa na uchaguzi na tulishautangaza, lakini tumepata fikra ya kuusitisha kwanza kwa ajili ya kupitisha uchaguzi mkuu huu wa taifa. Hivyo nasaha yangu kwenu, kwa Waislamu wote, bali kwa Watanzania wote, tusimameni na shiari yetu ya kushikamana na amani, utulivu na kujenga mapenzi baina yetu, na kutoruhusu faudha. Kusiwe, tusikubali faudha. Faudha maana tusikubali vurugu zinazoweza kuja kwa namna yoyote ile miongoni mwa namna. Kukiwa kuna muashirati mbalimbali ambazo zinaweza kutuletea vurugu. Waislamu sio watu wanaokubali hivi hivi. Uislamu haujamfanya mtu Akubali jambo tu hivi hivi, yani akiambiwa jambo anakurupuka. Uislamu hauko hivyo. Na Uislamu ni dini inafundisha ulimwengu kwa ujumla. Mafunzo yake yanawafaa walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kuna haja ya kulishika sana hili katika mwaka huu. Huu ndio wasia yangu mkubwa. Najua kwamba watu wote wanafahamu, lakini nawakumbusha, na kuwakumbusha ndio kazi yetu na ndio wajibu wetu. Jingine, tuko hapa leo katika chuo kikubwa kama hiki ambacho kazi yake imefanywa na mwenyewe al-Allama An-Nihrir wal-Hibru al-Fahama Al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub rahimahumullah. Haya yote unaoyaona watu kuwa ni wengi kiasi hiki, na kuna na wengi zaidi kuliko sisi ambao tumepata nafasi ya kuja, walikuwa wanataka kuja kwa sababu ya kuja kumwenzi mwenyewe Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub juu ya jambo lake ambalo ilikuwa kama hakukuona, ugomvi unaanzia hapo. Jambo hili la kuadhimisha mambo ya elimu, utuvu wa kiasi gani ameweza kuujenga Sheikh, amani ya kiasi gani ameweza kuijenga Sheikh, mapenzi ya kiasi gani ameweza kuyajenga Sheikh, mshikamano na umoja wa kiasi gani ambao ameweza kuujenga Sheikh. Huo ndio uslub inayotakiwa sisi tuufuate. Wa ala hadha al-itar, inatakikana kila mwanafunzi, kila mwenye nisba yoyote ile inayohusiana na hapa afate mwenendo wa mwenyewe Sheikh. Amesimama Sheikh Rajab hapa akazungumza maneno mazuri, yamenifurahisha sana. Yote hayo yanalenga kujenga umoja na mshikamano na kujenga utuvu ambao umejengwa na wazee wetu ambao walikuwa hawakubali jambo lolote la kipuuzi linaloweza kuletwa na mtu yoyote, awe mwanafunzi, awe shekhe, awe nani, hawakubali. Walikuwa wanaangalia lipi lenye maslaha kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya nchi. Wamefanya kazi hiyo. Kazi iende bure, ni lazima na sisi tufuate nyayo zao. Mwenyezi Mungu amghufirie shekhe wetu na amrehemu yeye na mashekhe zake na wazazi wake na wanafunzi wake waliotangulia mbele haki na Waislamu wote kwa ujumla. Jingine, tunawashukuru vile vile mudiri Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda pamoja na naibu mudiri Sheikh Ramadhani Mabruki kwa kazi walioifanya ya maonyesho ambayo ya leo ni maonyesho mazuri ya ajabu yaliyochukua muda mfupi tu, kisha akamalizia na jambo lililokuwa muhimu la kuwaelekeza watu juu ya mafuhumu ya wanaposomesha mashekhe, watu wawe wanasikiliza zaidi, wasichukulie kitu juu juu tu. Ndio maana kuna kujua na kuna kufahamu. Ni sharti mtu ajue na awe anafahamu. Sasa leo pamezungumzwa juu ya mada ya mwisho juu ya kufaa mwanamke kuongoza na kutokufaa, na tumeisikiliza mwanzo mpaka mwisho, nadhani tumeelewa zaidi. Na waliozungumza nyuma hawakukosea, isipokuwa watu walikuwa hawajajua sharh ya hii hadithi ikoje, walikuwa hawajaelewa. Lakini Ash-Shamsiyya kwa kazi yake miaka 70 sasa hivi au 60 ngapi? 68 mwaka 68, naam. Inafanya kazi hii tu ya kudadavua ilmu, kutomboa ilmu, atabaquru fil ulum, ndio kazi inayofanywa hapa. Imeona hiyo ndio utata, Izungumze jambo hili kwamba halina matatizo yote. Ukiakoti maneno ya Sheikh Rajab, hatupigeni kura kusio na wasiwasi. Na mimi ndio nasema pia tupigeni kura, hakuna wasiwasi. Wanawazuoni wametuambia maneno yako mengi tu hapa. Pia kama ulivyomsikia msemaji ameacha mengi, lau angetaka kuyazungumza la asfara sabahu, lakini bado maneno yangekuwa hajamalizika. Kuna maneno mengi na vitabu vingi wanazuoni wamezungumza, kama ile An-Nujumu Zahira fi Muluki Misr wal Qahira, utakuta maneno yako wazi ya Imam Ghazali kana nani, hoja zimezungumzwa hapo. Kwa hiyo tupigeni kura bila ya wasiwasi wa kuona mimi ninapata dhambi nini kama itakuwa nampigia asiyekuwa mwanaume, itakuwa napata dhambi nini? Shamsia imetuondoshea matatizo kwamba hili jambo linafaa na halina wasiwasi, ni jambo la kielimu na hujaji na adila zipo, lakini muda pia hautoshi. Ilikuwa labda maonyesho yenyewe yangeanza na jambo hilo hilo tu mpaka likafikia kipindi hiki, alafu ndio angalau robo ya maelezo yangeweza kueleweka. Tujiandae tu na kupiga kura wakati utakapofika, na sababu zimekushaelezwa. Ikiwa mwanamke ana uwezo, ana akili timamu, ana ilmu, ana hikma, anafaa na watu wamemridhia, hilo halina wasiwasi. Mwanamke huyo kuwa kiongozi hana wasiwasi. Na mimi nitaka kutia msisitizo juu ya swala hili, na ndio maana nikasema watu wanapokuwa katika kusoma wanatakiwa wa concentrate katika jambo la ilmu. Ukikaa katika majamvi ya ilmu, inatakiwa akili yako iwe makini katika mambo ya ilmu, na ukisikia jambo uwe makini katika ile jambo, sio ukalichukua. Sasa na yule mtu aliyepita akamkuta shekhe anafundisha, akasema la yasihu al-ihram bil hajj, kisha akachukulia neno hilo hilo tu akaenda zake, ambayo yule shekhe anasema hakusihi kuhirimia hija bwana, akatangaza ikawa kishindo, ikawa kumbe mbele kuna neno illa fi ashhuri, ila katika miezi yake. Lazima watu makini katika kuelewa mambo. Hivyo ndio vimbwanga vya kule BAKWATA Dar es Salaam. Kwa hiyo utata umeondoka kuanzia leo, tumeondolewa na Shamsia. Tuendelee kujiandaa, tuna mambo ya kupiga kura kwa utuvu, kwa umakini, kwa mapenzi, kwa mshikamano, kwa mahaba, bila ya wasiwasi. Mwisho nizungumze neno moja hapa Shamsia. Tuna tabu ambazo Mheshimiwa Katibu Sheikh Muhammad Abdo amezungumza, na haya ndio matatizo yaliyoko katika madaris. Tuna tatizo hapa la mabweni ambalo Uislamu hauwezi ukajengwa na watu wengine isipokuwa Waislamu wenyewe. Uislamu haujengwi na watu wengine, wanajenga Waislamu wale wale tu. Na ndio maana siku hizi ndio tumekuwa wavivu zaidi katika kufanya mambo ya kheri. Nyakfu siku hizi hakuna. Ni lini mmepata kusikia nyinyi huu mwaka karibu wa 10 wa 20 kuna mtu katoa wakfu nyumba yake? Nani? Hakuna. Lakini zile nyakfu zile zile za wazee ndio zilizoko mpaka leo, lakini haziongezeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawaoni kama ni ibada kule kutoa zaka. Hii nguzo iko wapi sasa hivi? Nakaribia kufa. Zaka watu wamesema we mpaka, lakini hakuna anayeshughulika na mambo ya zaka. Na ndio uchumi wa Kiislamu unapatikana huko katika zaka, katika wakfu, lakini hakuna anayeshughulika na masuala kama haya. Na tabarruati mbalimbali ndio zinazojenga madarisi na nini.
Na wale ambao walikuwa na moyo wa kutoa wanaendelea kufa, wanamalizika. Na hii min alamati saa, inqiradhu al-akabir wal ulama wasulaha wa ahlul khair. Ndio hiyo. Sasa kila ambaye ana uwezo wa kutoa anyoshe mkono kwa ajili ya kutoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, Waziri Ulega, nichukue fursa hii kueleza kwamba sisi sote hapa tunaweza tukachangia. Kwanza sisi sote, maneno mimi nayatafasiri maneno ya katibu kwamba mwenye senti 5 atoe, mwenye thumni atoe, lakini hizi hela hazipo sasa hivi. Mwenye shilingi 100 atoe, mwenye shilingi 200 atoe, mwenye shilingi 10,000 atoe, ha? Chochote kile, ili baraka iweze kupatikana. Na mimi sina shaka kwamba kwa namna ulivyo utafanya jambo moja kubwa sana leo hapa. Ile malamihi ya khairi nayaona, utafanya jambo kubwa sana hapa leo. Kwa hiyo naomba Waislamu tutoe. Mimi nitaanza kidogo, nitatoa dola 1000 hapa. Dola 1000 itakuwa ni sawa na sana shilingi ngapi sasa hivi ile rate ya leo? Na 700,000, milioni 2 na 700,000. Natoa hapa mimi leo, naanza mimi. Walillahi alhamd. Sasa kila unasikia sana. Sasa hapa atasimama kwetu, atasimama hii Bosnia, Bosnia. Mbunge wa sasa kazi hii iweke Bosnia. Hii atafanya mheshimiwa waziri nitakapomsimamisha. Ele, ndio maana nimeweka tutaleta kwa mudiri. Kwanza mnazikusanya, zikishakuwa zimekusanywa kwa wingi ndio unazipeleka kwa ujumla pale. Msimsumbue mzee. Eleweka eh? Sasa mheshimiwa, umefika wakati wa uzungumze na hadhira hii, na Mwenyezi Mungu akupe kheri na taufik uweze kutufikishia kile ambacho umetumwa na Mheshimiwa Rais.